Zangu watukufu Waislamu, ninawahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Auladu zina abaun fil mujtama, watoto wa zinaa ni mzigo katika jamii. Ni vipi watoto wa zinaa mzigo katika jamii? Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea utaratibu na akaweka sheria ambazo kila mwanadamu anatakiwa afate sheria hizo. Miongoni mwa sheria hizo alipowawekea wazazi ni miongoni mwa baba kwamba wajibu wa kulishiza, kuwavesha, kuangalia watoto wao. Lakini si hivyo tu, bali ameweka utaratibu wa Allah Subhanahu wa ta'ala wa kuoana, pia kulinda nasabu ya kila mtoto, heshima ya nasabu ya kila mwanadamu. Ayuha alahibba, watoto wa zinaa ni mzigo katika jamii, lakini pia inaenda mbali zaidi kwamba ni mzigo katika serikali yetu hii adhimu. Vipi watoto wa zinaa wanakuwa mzigo? Binti yule aliyomaliza form 4 ama darasa la 7 amemwona bodaboda mtaani, japokuwa sio wote, kamtongoza, kampenda, kazini naye na akapatikaniwa mtoto aliopatikaniwa. Kwa kuwa mzinifu huyu wa kiume hana uwezo, anaamua kukimbia, kimbilia kwao huko anakokujua na kujificha, ili mkono wa dola usimkamate. Kinachotokea hapa, mtoto huyu analelewa upande mmoja wa mama, lakini si hivyo tu, kwa mama mwenyewe huyo. Kumbuka kamaliza darasa la 7 hana kazi, au kamaliza form 4 hana kazi. Jumlisha ufakiri na umaskini wa wazazi wake, binti huyu anamlea mtoto huyo katika mazingira, kusema ukweli, duni, yasiyokuwa na elimu toshelezi, yasiyokuwa na afya bora, kwa sababu yeye mwenyewe ni tegemezi kwa wazazi wake, lakini pia hao wazazi wake nao hawana uwezo. Kwa mtoto huyu atakosa kusoma vyema, atakosa afya njema, lakini atakosa malezi sahihi yanayopatikaniwa kutoka kwa baba na mama. Kinachotokea ni nini sasa? Kinachotokea kusema kweli, huyu binti ambaye kazana huyu aliyezaa naye anakuwa hana raha ya maisha ya dunia, ana stress wakati wote, na anachokifanya kutafuta ufumbuzi, planning 2 kama wanavyosema vijana. Plan 2 ni nini? Kutafuta yule mwingine atakayeona eti anaona kwamba atakuwa anamsaidia. Uko anakokwenda anazini tena na anapata mtoto mwingine wa pili. Anaosema jamii mnaelewa vyema. Sasa mzigo juu ya mzigo. Mtoto huyo anakwenda shule. Anapokwenda kule shuleni, walimu wanataka ada, mzazi hana. Anapokwenda hospitali, hospitali wanataka madawa ya mtoto huyu, mzazi huyu mama hana. Lakini mwishoni kabisa watoto hawa wanakuwa machokolaa ndani ya mtaa, wezi, vibaka, majambazi, wanasumbua serikali yao husika. Yote ukiyafuatilia, ukiangalia, sosi ni nini? Sosi ni zinaa. Kwa hiyo serikali inawajibika kusimamia ni raia zao bila kujalisha kapatikaniwa katika mpato gani. Lakini serikali inasumbuka sasa, anawezaje kutibika huyu, anawezaje, anawezaje, anawezaje? Lakini ile sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuzaana ingemlazimisha mzazi kumlea na kumsimamia mtoto wake katika utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wewe uliyezini na huyo mwanamke unamsababishia huyo mtoto kumpotezea nasabu yako, kwa sababu mtoto huyo hatanasibishwa kwako, hatanasibishwa kwa mama yake. Lakini pia vile vile huyu mtoto mwenyewe unamnyima, unamzuia asije akakurithi wewe, na badala yake atarithi upande mmoja kwa mama yake. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Leo katika jamii tunayoishi kuna matatizo kama haya. Mzazi amefariki na alizini na ameacha mali nyingi. Sheria ya dini inataka watu warithi anapokufa mtu. Watu wanaosimamia mirathi wanasimama sasa kurithisha. Familia isiyojua dini wanamleta na huyu ambaye amefanyaje? Amesababisha aliyekufa. Sheria inasema huyu hafai kurithi. Kwa hiyo maana yake mali yote aliyoacha mzazi huyu inakwenda kwingine na yeye anabaki kwenye hali ngumu ya uchumi. Nani sababu? Sababu ni wewe. Ayo hiba. Lakini jambo lingine la tatu kwenye hilo, ishalu adawa baina nasi. Wewe uliyezini unasababisha sasa migogoro kati ya watu. Huyu mtoto ambaye umesababisha kwa namna moja au nyingine, leo hatokubali, atasema huyu ndiyo baba yangu na hizi ni mali zangu. Ataanza kupambana na familia hii ya upande wa kiumeni kwake, kwa sababu hana mirathi. Atakwenda mguu mosi mguu pili, ataroga, atafanyaje, ahakikishe na yeye anajitoaje kwenye umaskini huo, ilhali aliyemsababisha kacha mali. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, lakini lingine, unamzuia huyu mtoto kupata yale malezi yaliyo kamili. Malezi kamili yanapatikaniwa kwa pamoja, baba na mama, lakini mtoto huyu maskini ya Mungu amekosa, anapata malezi hayo katika upande mmoja. Lakini kubwa kuliko yote, wewe uliyezini na huyo mwanamke umekuwa umevunja heshima ya huyo binti, umevunja heshima ya wale wazazi wake kwa kitendo chako wewe cha kufanya uzinifu kwenye familia husika. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tubu ila Allahi jamia, ombeni msamaha na toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisheni vijana ambao hamjaoa mnaoa, hakikisheni vizazi vyenu vinakaa katika ndoa iliyo sahihi, ili kuepusha mzigo katika jamii, ili kuepusha mzigo katika serikali yetu hii adhimu.